Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas na leo hii tuko na Ado November kwenye Akili Kubwa, ambapo hapo tunawakaribishaga watu wenye maoni na mawazo tofauti mbadala wa kile ambacho watu labda wanakijadili, lakini leo hii imekuwa tofauti kabisa kwa sababu tunaenda kupeana ufahamu juu ya masuala ya hati miliki, akili zenye uwezo wa kutafsiri tofauti na vile ambavyo watu wanaona katika macho ya kawaida zinatafsiri vipi juu ya hili. Watu huwa tunaona kawaida tu. Juzi tumesikia sakata ambalo linaendelea hivi sasa linamhusisha mwanamuziki wa Injili Enock Jonas pamoja na mwanadada Zuchu ama Zuhura ambaye yupo kwenye lebo ya Wasafi, huku Enoki akilalamika kwamba yeye ameibiwa sehemu ya nyimbo yake katika nyimbo mpya ya Zuchu ambayo wengi wanaimba ni Kwikwi. Sasa tunataka tujue kwa mtazamo wa wengi ambao labda huwa hatutafsiri kwenye Akili Kubwa, Ado November tueleze kwamba hili linaweza likampa ushindi yeyote kati yao, kwa sababu kama itakuwa case Zuhura, Zuchu akishinda ameshinda yeye kisheria, na Jonas akishinda ameshinda yeye kisheria. Yeye kwa mtazamo wake akiwa ni rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania, juhudi zipi kama shirikisho amezitumia kabla hajafika kwenye level ya mahakama, lakini kama itaenda mahakamani kwa namna ambayo yeye anatafsiri kwa maana ya muziki, kuna mtu yeyote ameonewa hadi hivi sasa? Kwa mtazamo tu, yeye sio hakimu kwa namna anavyofahamu, pia yeye ni mwanasheria, kwa hiyo hiyo taaluma yake ya kisheria itatusaidia tukiwa hapa leo hii. Nimembananisha hapa kwa ajili tu ya kunipa ufafanuzi huu. Mheshimiwa Rais wa Shirikisho, nyinyi rais yenu ina ara ndogo, si ndio? Tofauti na Mheshimiwa Rais Samia.
Ni maneno tu, lakini rais ni rais.
Maneno.
Rais Samia yeye ana jeshi, Rais Samia ana serikali na shirikisho la muziki Tanzania.
Ambalo lina Steve Nyerere.
Steve ni mwanamuziki kama wanamuziki wengine, Steve ni mwanafilamu. Yeah, kwa hiyo mtu yote anaruhusiwa kuwa kwenye shirikisho, lakini shirikisho alichukua mtu mmoja, anapita chini ya chama chake ambacho anafanya muziki husika,
Na yule ni mtu wa dance.
na yule ni mtu wa dansi. Kwa hiyo chama cha muziki wa dansi Tanzania almaarufu kama Chamudata ndiko anakuangukia bwana Steve.
Okay. Kuna hili sakata la Bi Zuhura na Jonas, shirikisho, mna taarifa zozote au ni tetesi tu ambazo sisi pia tunazisikia huku mtaani?
Labda niseme shirikisho tuna taarifa za jambo hili, na niseme jambo hili sio geni sana. Michael Jackson aliwahi kuchukua kionjo kwa sekunde 3 au 2 na alilipishwa trilioni kadhaa. Kwa hiyo sio kitu kipya kwa wanamuziki kushindana kwenye haki zao. Lakini pia nakumbuka kuna filamu fulani ilikuwepo ya alicheza Mtanzania Idris Sultan na ilikuwa imepelekwa Netflix, lakini kuna mwanamuziki alisema wimbo wake umetumika bila ruksa yake. Lakini pia kuna wimbo wa Professor J ambao alikuwa ameuproduce bwana Paul Matas au P-Funk, Alfani P-Funk Majani, na kule Uganda P-Funk alipata zaidi ya milioni 100.
Majani.
Kwa hiyo sio kitu kipya na ni miaka mingi imepita. Kwa hiyo ni kweli shirikisho la muziki tumepokea nakala ya barua ya wanasheria almaarufu inaitwa demand notice ikimtaka Bi Zuhura Othman Soud au Zuchu aweze kulipa kiasi cha milioni 500 kwa kutumia wimbo wa Enock Jonas, ambao Enock Jonas wimbo huu kwa vielelezo vyake anasema aliurekodi mwaka 2012 akausajili Copyright Society of Tanzania, ana haki miliki nao. Lakini pia Enoch ni mwanachama wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Lakini pia Enoch ni mwanamuziki ambaye yuko chini ya chama cha muziki wa Injili Tanzania. Bahati nzuri Ado ni kiongozi wake. Shirikisho la muziki, rais anachaguliwa kutokana na viongozi wa vyama, na Ado ndio rais wa shirikisho la muziki wa wanamuziki wote katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Enoch alipitisha hayo malalamiko yake kwenye channel zote hizo, na nakala nyingine alipeleka Wizara ya Habari, nyingine alipeleka COSOTA na BASATA akiwa anataka hiyo milioni 500. Kwa hiyo baada ya hapo niliwasiliana na viongozi wa chama cha muziki wa kizazi kipya Tanzania Urban Music Association. Mwenyekiti wake anaitwa Bwana Mike T au Mike Mwakatundu, katibu mkuu anaitwa Sogidogi Anta, nikiwa nataka kujua kuhusiana na jambo hili ili waweze kukaa sasa viongozi wa vyama waweze kukaa kuangalia namna ya kushughulikia jambo hili. Lakini majibu niliyopata ni kwamba Bi Zuhura Othman Soud, huyu Zuchu sio mwanachama wa chama cha muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo kiasi kwamba wao wanakosa miguu ya kusema tunakwenda front kumtetea. Lakini mimi kama rais wa shirikisho la muziki, Zuhura pamoja na Enoch wote hawa ni vijana wangu. Nikisema vijana wangu kwamba hawa wote wana fall kwenye muziki, Kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za BASATA, uwe mwanachama wa chama au sio mwanachama wa chama, huwezi kwenda BASATA mpaka umepita kwenye chama sasa. Na serikali inaheshimu hivi vyama, imevisajili vyenyewe na kupitia shirikisho lako. Na hata serikali ikitaka kuongea na wanamuziki wote inapita kwenye shirikisho. Kwa hiyo nilijaribu kutaka hawaweze kukaa kuzungumza, ikashindikana kwa namna hiyo. Nikamtafuta wakili wa Wasafi Bwana Frank Modestus, nikamwambia bwana, kuna document hii nimeipata, nikamrushia. Akaniambia bwana, mimi mwenyewe siipata bado, lakini ngoja nicheki. Naona kama vile hakuna haki yote imevunjwa. Anyway, nitakucheki asubuhi. Lakini kuna wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna wataalamu kutoka vyuo mbalimbali wameingiza zile nyimbo kwenye nota na kugundua zaidi ya asilimia 65-70 za wimbo wa Zuhura ametohoa kutoka kwenye wimbo wa Enock Jonas. Kwa hiyo kama kuna zaidi ya asilimia hizo 60 na kitu, then nikawa naona kuna hawa vijana wangu kwa nini wasikae wanapambana. Enock akasema mimi nilimtafuta Bwana Hamisi Tale Tale, mheshimiwa mbunge huyu, kwa ajili ya kuzungumza naye, lakini akaniambia hata milioni 2 hutapata. Kwa hiyo bado nazidi kuwasihi Wasafi kama wana nafasi ya kuweza kukaa na huyu kijana, na kama wataona pasipo na shaka kwamba ana haki, ni muhimu kukaa pamoja kuliko kuanza kutunishiana misuli, kutunishana vifua kwamba nani ni nani, kwa sababu mwisho wa siku mahakamani mmoja atashinda, mmoja atashindwa, lakini pale ambapo mna mediate, mnasuluhisha, kunakuwa hakuna mshindi. Kwa hiyo ni kuangalia tu kwenye jicho la kimuziki, wawatumie wataalamu wao, waangalie kama kuna kopi yoyote. Nimeangalia kwenye YouTube ya mwanamuziki mmoja ambaye ana degree ya muziki lakini pia ana masters ya muziki, anaitwa Bwana Asajile Mwakalinga. Nimeona na mimi pia nimejaribu kurepost kwenye ukurasa wangu wa Facebook na nimerepost pia kwenye Instagram yangu. Amezungumza kwa dakika 13 akiwa anachambua namna gani zile nyimbo zinafanana. Kwa hiyo niwatake tena vijana wangu, kaeni chini, zungumzeni. Hakuna haja huko nje. Sisi sasa tupo kwenye kujenga tasnia ya muziki. Haileti afya sana kuona kama wanamuziki kwa wanamuziki tunapambana, lakini pia ni muhimu sana, muhimu sana kuhakikisha tunalinda haki za watu. Na hii imeleta mwamko baada ya Enock Jonas kukisanua hicho, kwa sababu kuna mwanamuziki mkubwa wa kizazi kipya ambaye amekaa kwenye top muda mrefu sana akiwa namba 1, pamoja na mwanamuziki mwingine ambaye mwenye hit nyingi, nyimbo zao mbili zimeibiwa, ambao ni moja kwa moja zimeibiwa na wanamuziki wa kizazi kipya wapya wanao hit sasa. Wamerekodi wimbo wiki mbili zilizopita pasipo kuwashirikisha wao, na kitendo hicho kimesababisha yule mwanamuziki top pamoja na yule mwingine wanawadai nao mabilioni hawa wengine kwa kutumia, kwa kuiba au kwa kusemekana kwamba wamechukua bila ruhusa. Kwa hiyo naona muziki hatua unaokwenda ni kubwa, mwamko ni mkubwa, lakini still kama baba natamani vijana wangu wakae pamoja, mambo yaishe kwa amani zaidi.
Kama shirikisho, kabla ya mahakamani, mmechukua hatua yoyote ya kuwaketisha meza moja au hamna meno hayo au nafasi hiyo ya kufanya hivyo? Maana hapo unashauri tu wao wakutane, lakini hauoni kama kuna haja ya nyinyi kama shirikisho kuwaita na kukaa nao mezani wote wawili
Hata hapa ninapozungumza, ninapotoa wito, ni wito natoa kwao waje, lakini pia nimezungumza na mwanasheria wa Wasafi akaniambia nitakurejea.
waje?
Kwa swala la kurejea ni la kwake yeye tena, sio la kwangu mimi. Mimi nimetimiza wajibu wangu kama kiongozi mkuu wa shirikisho la muziki Tanzania, lakini pia bahati nzuri mimi ni mwanasheria mwandamizi. Unaposema mwandamizi, unajua kwenye wanasheria chini ya miaka 5 unaruhusiwa kufanya kesi kwenye mahakama za chini hizi, kuanzia miaka 5 kwenda juu mpaka mahakama ya rufaa. Mimi na miaka zaidi ya 10 na kitu huko, 12, 14 ngapi, nimekuwa kwenye tasnia ya sheria for almost miaka 20 sasa. Kwa hiyo naelewa na naweza nikachungulia kwenye jicho fulani nikasema okay, hapa panaweza pakawa pana tundu hapa au tundu halipo. Kwa hiyo ni hayo tu.
Ukiangalia kwa Jonas kuna tundu ambalo linaweza likasababisha Zuchu akipita upande wa pili asitoboe.
Mimi nasema hawa ni vijana wangu wote. Matundu yako kila eneo.
Okay, katika namna nyingine ambayo watu labda wangependa kufahamu, kumekuwa kuna kama milioni 500 inavyotumika ni kama ni namna ambayo watu wameshazoea kwamba ni kiki, ni vitu ambavyo havitekelezeki. Inakuwaje mtu alipe milioni 500 na kwa nini kila anayedai? Tumesikia Harmonize katoka Wasafi milioni 500, sijui nani katoka sehemu fulani milioni 500, huyu naye anadai milioni 500. Milioni 500 imeonekana kama ganda la ndizi, yani la kuteleza, alafu mtu na trend. Hiyo ikoje?
Je, Harmonize alilipa hiyo milioni 500? Hakulipa? Nikuulize ndugu mwandishi, Harmonize alilipa hakulipa?
Yani yeye anavyoeleza anadai alilipa.
Tafadhali jibu, alilipa hakulipa?
Kwa hiyo
Alilipa. Tuendelee. Bwana Enock Jonas anasema yeye mpaka sasa Wakristo ulimwenguni Wameanza kuzikataa kazi zake na wanasema ameudhalilisha Ukristo, kitendo cha kuuza wimbo wa kumtukuza Yesu Kristo, kuupeleka ule wimbo kwenye dunia. Kwa hiyo wameapa kwamba hawatasikiliza tena kazi zake, na baadhi wameanza kuvunja CD zake, wamefuta flash zake na kudestroy. Wanasema huu umekuwa ni mtu wa ajabu. Na Enoch anasema amekuwa akitunza familia kwa kupitia muziki, amekuwa akiishi yeye mwenyewe kwa kupitia muziki. Kwa hiyo kitendo chake yeye cha kupoteza miguu ya kufanyia kazi na mikono ya kufanyia kazi, anahisi hatafanya kazi tena. Kwa milioni 500 pia anasema ni kiela kidogo tu, lakini angetamani kupata zaidi kwa sababu eneo lake la muziki ametumia neno jeopardized his career, kwamba career yake imekuwa jeopardized, imewekwa kwenye, imekuwa compromised. Kwa kiasi kwamba Enoch anasema kabisa kwamba hali yake ni mbaya sana, mbaya sana pia kimawazo, ana msongo wa mawazo wa hali ya juu, na kanisa pia ameitwa kanisani kwao kujieleza kwa nini ameupeleka wimbo duniani, na yupo kwenye hatari ya kutengwa na kanisa lao.
Okay, nyinyi kama shirikisho, kesi itakapoenda mahakamani, Jonas mnamsaidiaje? Au mnakuwa upande wa nani katika kumsaidia ili haki ionekane imetendeka?
Kwenye sheria wanasema sio tu haki itendeke, haki ionekane imetendeka.
Ionekane.
Nimesema mwanzoni Jonas ni mwanachama halisi, huyu mwingine sio mwanachama wa chama chake, lakini wote hawa ni vijana wetu. Tunatamani haki ifanyike. Kama Zuhura ana haki, Zuhura upate haki. Kama Jonas ana haki, Jonas apate haki. Nimesema Michael Jackson alichukua kionjo cha sekunde 3, alilipa trilioni nyingi sana. Kwa hiyo sio jambo jipya hili leo kufanyika.
Sasa nyinyi kama shirikisho, tumwache Zuhura ambaye sio mwanachama wenu, huyu ambaye mwanachama wenu, mahakamani mnamsaidia kwa lipi? Kumpa wanasheria au kwenda kuthibitisha au kitu gani ambacho ananufaika ili wengine waone umuhimu wa kuwa wanachama wa haya mashirikisho?
Of course kuwa mwanachama wa mashirikisho, yeye Enoch sio mwanachama moja kwa moja, yeye ni mwanachama kupitia chama chake cha mziki wa Injili Tanzania.
Mwanachama wa chama chake cha muziki wa gospel.
Yeah. Kwa hiyo na sisi kazi yetu ni kuwashauri kwenye njia iliyo bora zaidi, kuhakikisha kwamba tunakuwa tunajicho, tuna watch brief, tunaangalia haki inavyotendeka, wamezungumzaje, kama kuna sehemu wameongea vibaya, rekebisha hapo. Unajua kwenye kesi kuna muda wewe mlalamikaji unaongea, mlalamikiwa anajibu, alafu unakuja wewe mlalamikaji tena unatengeneza njia, alafu huyu tena anaweza akafanya kitu kinaitwa yani tuseme kuna na rejoinder, yani viko
Cross examination na nini hayo. Kwa hiyo nyinyi sasa exactly kwenye hii kesi ikienda mahakamani kama shirikisho, msaada mtakaompa Enoch ni upi?
na re-examination na nini. Mimi nasema na Zuchu naye tutampa msaada. Wote ni vijana wetu. Tutawapa msaada wote, lakini mahakama iamue. Yeah, kwa sababu Zuchu ni kijana wetu naye pia.
Sasa msaada upi? Yaani watu wangetaka kufahamu, yani shirikisho kama shirikisho.
Unajua wamepewa siku 7. Wamepewa siku 7 wajieleze. Na kwa taarifa nilizonazo leo asubuhi, ile kampuni ya wanasheria walikuwa kwenye ofisi za Wasafi leo asubuhi. Na zile document zimesainiwa na Wasafi pale leo asubuhi. Kwa hiyo kwa taarifa hizo, maana yake 7 days zikipita siku 7, then kuna hatua zitachukuliwa. Sasa nikianza kuzungumza vitu gani tutafanya, ni kama tutakuwa tuna preempt. Kama wataamua kusema wanakaa, alafu mimi nikaanza kuzungumza, unajua kuna wimbo unasema bibi na bwana wakigombana, acha wenyewe watafanya nini? Wataelewana. Ukiwaingilia wakipatana, utacheza na nani? Kwa hiyo kazi yangu mimi kama rais wa shirikisho la muziki kuhakikisha wanakaa chini pamoja, wanazungumza, lakini pia kuna sensitization, watu wajue kuna chama cha muziki, vyama vya muziki, lakini pia kuna shirikisho la muziki, wajue kuna baraza la sanaa la taifa, lakini pia kuna Copyright Society of Tanzania, lakini pia kuna sheria mpya za hakimiliki. Na hii milioni 500 si hela. Na nimemsikia Jonas anasema kabisa angeweza ku strike out ule wimbo wa Bizura ukashushwa kwa sababu ana hakimiliki nao, lakini kaamua kuacha kama ushahidi, lakini pia kama sehemu ya kuishawishi mahakama kwamba huyu mwenzangu ameshapata viewers milioni 3 huku, amepata viewers huku na kule na huku, na mimi mahakama mnifikirie sasa, baada ya 500 mnipe hata na zaidi.
Kuna watu wanaona kama Wasafi ni wakubwa kuliko nyinyi kwa sababu hata hapa hauendi direct kuonyesha kwamba kama shirikisho mna uwezo gani wa kumtetea mwanachama wenu. Mnasema wote vijana wenu, wakati huyu mwingine sio mwanachama wa miongoni mwa wanachama wanaounda hili shirikisho. Hiyo si kinachotafsiriwa kinaashiria ni sahihi kwamba Wasafi ni kama mnatunishiana misuli hivi?
Hatuwezi kutunishana misuli na watoto wetu. Mkubwa ni mkubwa tu. Yaani Cristiano Ronaldo ni star, lakini Cristiano Ronaldo hawezi kumzidi hekima na maarifa mamake mzazi au babake mzazi, kwa sababu baba ameona vingi Na sisi kama institution unaweza ukajua kabisa kwamba TFF ndio baba wa Yanga na Simba, lakini maarufu zaidi ni Yanga na Simba inafuata. Kwa hiyo niweze tu kusema kwamba hatupo kutunishana misuli na mtu, tupo kwenye kusimamia haki na hatumuogopi mtu yoyote.
Sasa
Ninapojaribu kusema kwamba tunawaheshimu haimaanishi kwamba tunaogopa. Hakuna tunayemuogopa, na kwa sheria za sasa ambazo zimetengenezwa na Baraza la Sanaa la Taifa, wao pia hawataweza kwenda BASATA, hawataweza kwenda COSOTA mpaka wamepita kwenye vyama vyao. Kwa hiyo watalazimika tu. Ni kama hizi bima za afya ambazo sasa hivi mmeambiwa chukua ni bima ya afya, bima ya afya.
kwa hiari.
SIM card mliambiwa kusajili line, unaambiwa huwezi kupata line mpaka una kitambulisho cha nini? Cha NIDA. Kwa hiyo kuna muda tu wataingia huku, ni jambo la muda. Kwa ndio maana nisingependa kugombana na watoto wangu.
Sasa mwisho kabisa, yani wewe kitu gani ambacho unashauri kampuni ya Wasafi na Zuhura juu ya hili? Wamlipe au waende mbele?
Nashauri wakae.
Walipe.
Mimi natamani kwenye maongezi zaidi. Kukaa na kutazama, unaweza ukaangalia kama kuna haki au haipo. Unajua swala la wito, wanasema kataa neno usikatae wito. Kwa kwanza wakae, lakini pia watumie wataalamu wao. Hivi kweli hii beat inayopigwa ile ya Enoch ile inavyopigwa ile beat inafanana?
Yazunguka.
Unaanzia kwenye beat. Ukishamaliza beat njoo kwenye mzunguko ule wazunguka zunguka unafanana? Njoo kwenye style ya kuzunguka. Je, ni kweli naye amezunguka kama ile? Yaani chukulia hivyo vyote, kwa sababu kumbuka huyu anaposajili alisajili audio, alisajili na video. Sasa video ndio unaangalia na ile content pale ndani. Kwa hiyo mwenye akili au mwenye macho haambiwi tazama, lakini vitu vinaonekana. Naitwa Ado November, rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania.
Ado ameamua amalize hivyo bana. Mimi maswali yangu mengine nikutana wakati mwingine tutaendelea, lakini kumbuka kwamba hili ni sakata la wimbo wa Kwikwi ambapo kuna sehemu anasema zunguka zunguka, alafu na Enoki ana nyimbo yake ambayo aliimba shetani na mama yake mkwe wanalia, alafu naye kuna sehemu pia anasema zunguka zunguka, ndio imeleta kizaza hicho ambacho sasa leo hii Enoki anahitaji zaidi ya milioni, anahitaji milioni 500 kama fidia ya kile ambacho kaka November alichokizungumza hapa, rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania, kwamba anahisi kwamba kuna vitu haviendi sawa, yani soko lake la muziki limeshuka, watu waliokuwa wanamwamini kupitia kazi zake hawamwamini tena. Kwa hiyo ili kupata fidia ya yale maumivu ambayo anayapata sasa hivi, angalau apate hiyo milioni 500. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Hii ilikuwa ni Akili Kubwa nikiwa na rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania Ado November. Asante sana bro.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.